Mambo vipi? Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wimbi la magari ya kifahari kutumika kusafirishia wahamiaji haramu kutokea Ethiopia linazidi kushika kasi nchini, na safari hii gari linalodaiwa kuwa ni la mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakamatwa na wahamiaji haramu 7. Gari hilo aina ya Toyota Land Cruiser V8 lilikamatwa jana mida ya saa 2 asubuhi katika hoteli moja iliyopo njia panda ya Himo, barabara ya Moshi Dar es Salaam, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Lakini wakati likikamatwa, mbunge huyo hakuwemo ndani ya gari hilo. Alipotafutwa na Mwananchi, mkuu wa jeshi la uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro Falik Nyakunga amekiri kuwepo kwa tukio hilo na ameomba apewe muda mpaka siku ya Jumatano ndipo atangaze swala hilo kwa kina baada ya kukusanya taarifa kamili. Hata hivyo, ni ukweli kuna tukio kama hilo, amnaomba tuonane siku ya kesho ambayo ni leo. Nikishaweka mambo vizuri siwezi kuzungumza hapa kwa sasa, kuna mambo hayajakaa sawa, ila kweli hilo tukio la kukamatwa kwa gari la mbunge lipo. Jitihada za kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa hazikuzaa matunda. Kila alipopigiwa simu ilijibu yuko bize na msafara wa katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi. Taarifa kutoka eneo la tukio zinadokezwa kuwa wahamiaji hao haramu kutokea Ethiopia walikamatwa siku ya jana asubuhi nje ya hoteli hiyo iliyopo njia panda. Ndani ya gari walikutwa wahamiaji haramu 7. Kulingana na taarifa hizo, hoteli hiyo inazo kamera za ulinzi CCTV, ambapo kulingana na mienendo ya dereva wa gari hilo na taarifa ambazo polisi walikuwa nazo, walizingira gari hilo na kuwakuta wahamiaji hao. Huyo dereva alikuja akaegesha gari hilo hapo nje, akashuka kwenda kununua vocha kwa ajili ya simu yake. Hata hivyo, inaonekana polisi walikuwa wakilifuatilia kwa sababu baada ya kupaki hakupita muda maofisa hao walijitokeza, kimedokeza chanzo chetu kutokana na eneo hilo la tukio. Dereva huyo aliporudi kwenye gari baada ya muda mfupi alitokomea kusikojulikana, na uchunguzi wa awali unaonyesha gari hilo limekamilika na mbunge jina lake limehifadhiwa. Baada ya kubainika kuwa ni gari la mbunge, jina tunalo, ndilo sasa mawasiliano ya wakubwa yakafanyika. Kwa hiyo hatujui nini kinachoendelea, ila ukiwauliza polisi wa uhamiaji utapata nini kinachoendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.